Yeah.
Wewe ndio umeniharibia marriage yangu wewe.
Nakuharibia ama ni?
Nyamaza. Unajua kwa nyumba yako?
Nani? Hapana, hapa si vita.
Ulitoa pingu tupigana, ona unaweza kupiga juu nini?
Si vita.
Uko na pesa hapa.
Si vita iko nani? Mr.
Ona hapa uko na pesa.
John.
Mr. George.
Hakuna vita hapa, tafadhali.
Ona uko na pesa.
Mr. George.
Tafadhali. Na wewe kaa chini. Wewe unaleta hapa ujinga, unakuja kupigana hapa. Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja hapana.
Unataka kupigana na nani hapa?
Sienda anakuja kwa.
Nyamaza hapa, wacha ujinga uko nayo.
Tulimia nyumba yangu.
Wacha ujinga uko nayo. Nani Mr. John? Wacha hapa, hakuna vita. Hapa hakuna vita. Unasikia? Wacha kuleta ujinga, una kiburi mpaka unaleta kiburi hapa.
Afande siwezi nyamaza.
Unaleta ujinga na kiburi hapa. Unaleta kiburi hapa. Wewe nani? Please.
Wewe unaweza kumaliza hii nyumba ya mtu wewe.
Tafadhali, hapa hakuna vita. Hapa hakuna vita. Wacha vita, wacha vita ikae. Please. Heshima wacha idumu.
Siwaambie nitoe pingu, wewe unaniambia nini?
Wacha heshima idumu. Wewe nani? Wacha ujinga. Unaleta ujinga hapo.
Afande ananitishia kwa nini?
Unataka
Ni mkubwa gani unaogopa yuko?
Huyu sasa ujue sasa mtalipua hii mambo yote sasa.
Wacha ilipuke ni
Ni mkubwa wangu.
Umeniegemea sana.
Ni ile mkubwa wangu.
Yes sir.
Ni mkubwa wangu.
Kweli.
Nimekuambia aje? Aje kidogo nishuke nani? Nimekuambia aje? Godfrey, kuja.
Ngoja kidogo.
Godfrey kuja.
Afande.
Kuja Godfrey.
Kuja kidogo, kuja kwanza. Kuja tu, kuja tu hapa. Kuja tu hapa. Ni vizuri.
Nimekuambia aje? Nimekuambia aje? Nimekuambia aje? Mimi nilikuwa na information.
Unajua hata nahofia naona kama alikutuma unimalize.
Unahofia nini? Unahofia nini?
Unajua yeye atanimaliza tu.
Nani akumalize?
Sio mkubwa pia.
Kuna sheria.
Unajua.
No one is above the law. No one is untouchable in this country. There is constitution. There is law that governs every individual. You getting my point, Mr. George?
Yes sir.
Sasa hii namba tajua nani amempigia. Si unaona ndio inalia tu saa hii.
No one is above the law.
wewe George, wewe ndo utatua huyo mkubwa na utatua huyo Madam Liz.
Huyo mkubwa utamtoa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Sijui kama umenielewa, Mr. Godfrey. Nimekwambia hii story kama umekuwa mjanja, sio wewe ni investigation officer. Sijui kama umekuwa ukisikia hii mabusi yako every moment unamoja na vile anafaa kusaidia upate Madam Liz. Anakuambia hii kesi ni kubwa, inahusu wakubwa pale. Na anaogopa, yani haogopi kesi, anaogopa kitu anaweza fanyiwa after kutaja wale wahusika. Ama Deno nimedanganya? Sijui kama umesikia hiyo story wewe pale kwa station asubuhi.
Naam, Mabusu George. Nimesikia kitaja kuna wakubwa baadhi wako ndani ya hii kesi.
Kwanza fanya hivi.
Yes sir.
Sitaki mama, hebu nimuone kwanza. We nani George?
Yeah.
Mimi nataka uniambie ukweli nani. Kwa sababu mimi venye mimi naanza kuona venye mnanipeleka mimi kuna mahali sielewi kitu moja. How comes inakuwa nyinyi mnasema kuna wakubwa wakubwa na hamtaki kunitajia mniambie ni wakubwa gani? Ni nini inaendelea? Sababu kuwa tu muwazi uniambie ukweli venye mambo iko. Mimi sitaki tushinde tunafanya kazi moja.
Sasa kwa vile umekuja peke yako, na sitaki hao watu wasikie hata huyo mkubwa wako hapo nje, kwa sababu nilikwambia safety, huwezi jua ni nani ni nani. Kulingana na upelelezi nilikuwa nimefanya mbeleni, nilikuwa nimejua hapa kuna wakubwa, maaskari, wakora huku nje wamepangwa. Hii ni mambo nilikuwa na investigate kwa kuwa nilikuwa nimetumwa pia investigate kama tu nimekaa tu.
Na unajua aje wakati hao watu, unajua aje na wewe uko seli, hao watu hiyo communication yao unaipata aje? Wakati sasa mimi naona unaniendelea kunipa kila siku habari ngeni. Yaani kunaonekana kama kuna kitu mgeni wenye unaendelea kupata, kwa sababu ile information unanipea kila wakati na kuhoji zinakuwa different.
Unajua hao
Hivi ni kumaanisha kuna kitu wewe una
juu kweli ukiongea na wao itakuwa unajipeana. Juu sasa yule unasema ni mkubwa, unajua ujue ama anajuana na Madam Liz anakulanga hongo. So I'm very fearing, na fear everyone that is around me. Yeah.
Unajua ni vizuri tukubaliana hapa. Mimi sitaki kufanya mambo ikuwe ngumu, ionekane kama kwa nini usiniambie tu watu wenye wanahusika na hii na hii ndio mimi nijue. Kwa sababu sasa mimi niko nashindwa, ninafanya kazi na mimi sijui ni nani ndio mwenye tuko kinyume na yeye, sijajua ni nani mwenye ako kinyume na mimi. Kwa nini usinipe uwazi nijue ni hawa, nikifika pale najua hawa na hawa, nijue venye nitawahandle ama nijue venye nitajipanga. Nitajipanga aje kama sijajua ni nani? Hivi si unaona unanifanya pia mimi nakosa kuelewa.
Hapo ni kweli. Hapo ni kweli.
Na kwa nini sasa usiniambie tu ukweli, uniambie hivi ndio venye kuko na mimi nikae nikijua venye najipanga?
Vile kuko haa maofisa nitakuonesha wale najua. Na isikue kuna mtu information anabeba kando na wewe. Hawa watu nitakuonesha mmoja mmoja. Nitakupa hiyo list ya hao maafisa wenye najua, nikupe wale watu vijana huku nje najua ni criminals. Wanaweza kakua hata threat kwako ukiwa nje huku ukifanya investigation.
Mimi hiyo kitu sijajua mnataka aje, kwa sababu ni vizuri mnielezee ukweli, mniambie tu hivi ndio kuko, kwa sababu mimi sijaelewa kabisa. Sababu wewe kuna vitu unaelewa, mbona unakaa mgumu? Hizi siku zote unanizungusha, unanizungusha, unanipeleka hivi, na mimi nataka kujua ukweli, hii mambo ikuwe rahisi. Na wewe hata nilikwambia George, unajua acha nikwambie George, wewe mwenyewe hata ndio umetaka kuleta shida mingi, kwa sababu wewe ilikuwa tu rahisi. Kama wewe ulidanganywa na mtu ama ulidanganywa na watu fulani ikawa kwamba uhusike kwa mambo ya huyo Liz. Kwa nini usiwe tu na ukweli ama ungejitoa tu mara moja? Hii kesi yako hata ingefika mahali imefika mpaka wewe umeshikwa. Si wewe ungeelezea ukweli mambo watu ukosea. Ungeenda kwa mkubwa useme nimekosea, lakini sasa wewe umekubali kutumika, lakini sasa unaona wewe sasa venye unafanya mambo sasa wewe umeleta wewe mwenyewe shida. So hiyo mimi nashindwa kujua, sijui unataka aje. Mimi nimekwambia vizuri, hawa watu wanakutumia. We angalia, we unaendelea kuwatetea, ukiendelea kuwaficha na hawakuhurumii. Si wewe sasa uko ndani.
Niko ndani.
Wewe unawaogopa ati wewe sijui inaweza leta shida na kumaliza, na wao wamekutumia wewe. Wewe sasa ndio huyo unataka kuanza kuweza kusavu kifungo na wao wako nje. Sasa ndio nakuuliza wewe unataka makosa ya watu wengine, ubebe mzigo ya watu wengine, hautaki kusema. Kama wangekuwa watu wazuri, si wangekutafutia njia yenye hata haungeweza kushikwa. Lakini wao wamekubali umeshikwa, sasa wamenawa mikono, wametoka ndani yako. Sasa wewe ndio unaendelea tu kuwatetea hivyo na wewe unaumia. Sasa hiyo yote ni ya nini nani George?
Kuna vile naona hata hao watu wako bado sijawaamini. Hao watu nikitoa mambo wakiwa hapa wanasikia, watafikisha information huko na labda nikufie kwa sera.
Hata sijui tutasaidiana namna gani nani George. Sababu sasa we shida ni moja, we pia ni mkora kwa sababu hutaki kuongea ukweli. Hakuna kitu unazungumza hapa ya ukweli yenye mtu anaweza sema ati amesikia kitu unasema. So unajua ungetaka kusaidika na wewe pia ungekuwa wazi. Wewe umekanyagia kabisa, umesema utakufa nayo. So unaona mimi sasa hapa hata ni kama mimi ndio natumika kama mtu innocent. Yaani ni kama nafanya kitu sielewi nafanya nini. So hata wakati naambia tutoke na wewe nashindwa ni nini tunafanya na wewe. Hata sasa nashindwa ni nini tunafanya na wewe hapa sasa.
Hii mambo nikiweza kurahisisha, ukiweza kuinvestigate huu mkubwa amekuja sasa, ndio ujue hali yake na vile anatembea, ama yeye anajuana na huyu Madam Liz. Anaweza kuwa tu ako hapa na anatupumbaza tu, ndio niongee afikishe mambo huko.
Mimi sasa wewe sijui tutasaidiana namna gani kwa sababu wewe sasa ile kitu
Unaona kama last time nilikupeleka kwa Madam Liz hakuwa, nilikuonesha nyumba moja kwa sababu hakuwa.
nani nataka tufanye hivi. Mimi kuna kitu najaribu kuona unanificha. Na mimi nimekuambia, acha nikwambie George, mimi nakuheshimu kitu ya kwanza. Hata kama umeshikwa, mimi nakuheshimu, wewe ni police officer, si ni kweli?
Kabisa.
Na lazima kila mtu aheshimu mwenzake. Na makosa ikitokea, nilikwambia vizuri, sheria haitambui nani wala nani, haitambui Godfrey, haitambui OCS, haitambui OCPD, haitambui nani.
Yeah.
Makosa ni makosa. Na ukishafanya makosa unakabidhiwa kulingana na makosa umefanya, si ni kweli?
Yeah.
So mimi kina kitu naona wewe hujaniambia ukweli. Hebu niambie tu ukweli, information hii unaipata aje? Kwa sababu naona kuna venye unaipata information sana wewe. Kuna kitu tu moja naona. Sijui ni nani anakuletea habari hizi alafu unakuwa uko na information na wewe uko seli. So sikate, kwa sababu tena ukumbuke wewe tujakufunga kwa seli yenye iko na mabosi wengine, si ni kweli?
Kweli kweli.
Wewe kuna venye unajua kuna ofisa wanakuja pale unaongea na wao, na sijui information hizi zingine za kando unazipata wapi, sababu venye nimekuona kuna kitu naona inafaa nijue. Nasikia George, mimi sitaki maneno mengi, na mimi mara mingi unajua mimi sipendi fujo.
Yeah.
Mimi napenda kuongea polepole na wewe unajua sinanga mambo mengi sana. Lakini naongeanga ile yenye najua iko. Ukiona naongea kitu na nasisitiza kukufuatilia kitu, ninakuwa niko na ufahamu ya hiyo kitu naongelea, unaona?
Yeah.
So ile kitu unafaa ufanye, nafaa kujua ninakwambia nini. Wewe hii information unaipata aje?
Information ikiwa ndani lazima naifuatilia tu, kwa sababu nahofia, natumia wenzangu tu nje wananiletea information, sababu siwezi taka pia kuumia nikiwa ndani na nikuwe secure. Wananipea ripoti kuhusu huko vile kunaenda.
Huyo afande ako wapi? Afande, hebu ingia hivi. Ingia huko ndani ya gari huko, ingilia upande hii.
Usitake hao watu wajue mambo mingi.
Unajua wewe kuna kitu unataka kunificha na ni vizuri tu tukubaliane na wewe vizuri.
Mr. Kamundia. Si ongeleshe nani anifanyie ile mambo, ni ile kijana wa nini? Okay.
Afande, hapa kuna shida.
Unasemaje? Shida gani tena? Asideno ingia ama?
Acha tu atulie hapo.
Aha.
Mimi nataka kujua mambo kuhusu huyu George. George, najaribu kufikiria venye ninajaribu. Nimeambia George hapo mambo na nimemwelezea vizuri George, cooperate tu. Nimeambia George kitu ya kwanza, amedanganyika. Makosa alifanya kweli tukatai, na nikaambia George hakuna sheria ya Kenya ama sheria hainasimamia, hakuna yani mtu mwenye ako zaidi ya sheria. Na ukishafanya makosa unaadhibiwa kulingana na sheria venye inasema, si ni kweli? Sasa huyu George ananitajia mambo ya wakubwa, ati wamehusika na amenipea vitisho mpaka anaongeza mambo zote. Na mimi naambia George, yeye amekubali kutumika na hawa wakubwa wenyewe ndio wamemtumia yeye, na wakamtumia mpaka wamemfanya amefika mahali amefika hapa. Already yeye saizi ako wapi? Ameshikwa. Naambia George vizuri, wewe unajua vizuri umeshikwa na hawa watu, wewe unataka kuwatetea akisema kwamba ati ni wakubwa ni wakubwa, na wamemtumia yeye mpaka ameshikwa. Saizi hawa watu hawako na yeye, si ni kweli? Hakuna mtu mwenye anahusika na yeye. Saizi atashikwa, hawa watu kazi wangali wanafanya kazi. Yeye ametumika, amedanganywa na hizo pesa za Lizi, hizo mashilingi ndogo ndogo amepewa, ndio hizo zimefanya nini? Zimemweka sasa mahali penye amefika. So mimi namuuliza, yeye ameshashikwa. Kwa nini asikuwe muwazi atuambie kama sisi wenye tunafanya uchunguzi, atuambie watu wenye wanafanya hii na hii ni hawa? Si sheria ndio inatumika?
Ni simu ya nani inalia hiyo? Ni simu ya nani?
Hiyo simu inalia hapo.
Ni simu ya nani inalia hiyo? George.
George.
Uko na simu?
Simu ni ya nani inalia?
Ni simu ya nani inalia? George, uko na simu? Hapana Deno. Deno.
Deno.
Marcus. Nitie Deno hapo. Deno. Huyu jamaa ako na simu.
Kuja hapa. Nakuuliza Deno.
Yes sir.
Sikia ya kwanza. Wakati huyu jamaa asubuhi umemchukua kutoka cell, ndio tukuje tumchukue, ulimwangalia ukajua kwamba ako na simu ama hana simu?
Yes sir.
Hiyo simu inalia ni ya nani iko hapo? Wewe nani? Mlikuwa na simu nyingine hapa kwa gari?
Mko na simu nyingine hapo kwa gari?
Wewe kijana unachukua kamera, kulikuwa na simu mlikuwa nayo hapa?
Hapana.
Wewe George, simu ni ya nani inalia?
Yes. Hii simu ni ya communication.
Communication, nani alikupatia simu?
Simu umepewa na nani? Kwa sababu ukiwa kwa cell pale tunahakikishanga kwamba na lazima uchekiwe. Kwa hivyo hii simu ni kumaanisha ametoka nayo huko ndani.
Simu umepewa na nani George?
Hii simu ni yangu ya kuniweka secure.
Simu umepewa na nani George?
Nakuuliza nani amekupatia simu ndio ikoweka secure?
Najua afande. Hii kitu nimekuambia umeshikanisha, imeconnect. Mr. Godfrey.
Simu iko wapi hiyo simu inalia hapo? Kwanza nani anakupigia simu?
Hii simu sijui ama ni information naletewa sijui.
Nani amekupea simu first of all?
Hii simu
Simu umekuwa na wakati tumetoka na station ulikuwa na simu. Unajua George, acha nikwambie kitu moja. Mimi nimekwambia nimekuheshimu na mimi najua venye uko seli pale, sijashinda nikikuangalia kwa sababu already ushashikwa uko ndani ya seli. Mimi venye huyo jamaa ametoka kwa seli asubuhi, wakikuja wakimtoa ndani, akikuja kuingia kwa gari singe. Unajua sasa huyu huwezi muhandle kama mahabusu wale wengine. Najua ni police officer na ametoka mahali ni kichwa. Simu umetoa wapi?
Tuende naye hivi ama tumchukue tuende naye hivi? Mnaonaje? Ama sachiwa hapo?
Hebu leta hiyo simu. Si wewe unajua mahali simu inalilia na wewe ndio uko nayo?
We, cooperate, cooperate, toa simu, toa simu nani?
Hii simu acha nikwambie, but hii simu ndo inafanya hata nakaa uhai.
Iko wapi? Ameweka wapi? Kwa socks?
Sikiza nani simu?
Simu kwa sababu lazima ni communicate, najua hali vile iko
Unakaa uhai kwa nini? Nani hii simu nani amekupea?
Nani amekupea?
Simu umepewa na nani?
Hii simu nani amekupea?
Hii simu yenyewe nimeletewa tu kwa sel.
Na nani?
Nani amekuletea simu?
Na nani?
Nani ameletea hii simu?
Hii sinakwambia maafisa natumia watu wengine hata wana kwa information. Si ndio wananiletea hizi vitu huko ndani.
Kia Mungu.
Nakuuliza nani amekupatia hii simu?
Nani amekuletea specific? Si useme.
Simu sasa mwenye amekupatia simu kwa station ukuwe na simu ni nani? Na alikupea na malengo gani?
Ama ni mkubwa mgani huyu mnashirikiana naye kwa station? Ni mkubwa mgani huyu mnashirikiana?
Huu mkubwa unaogopa hivyo ni mgani?
Ni nani huyu unaogopa huyu?
Ni mkubwa gani unaogopa hivyo?
Huyu sasa ujue sasa mtalipua hii mambo yote sasa.
Wacha ilipuke ni
Ni mkubwa wangu?
Imeniegemea sana.
Ni ile mkubwa wangu?
Yes sir.
Ni mkubwa wangu?
Kweli.
Nimekuambia aje? Acha kidogo nishuke nani? Nimekuambia aje? Godfrey, kuja.
Ngoja kidogo.
Godfrey kuja.
Afande.
Kuja Godfrey.
Kuja kidogo, kuja kwanza. Kuja tu, kuja tu hapa. Kuja tu hapa. Ni vizuri.
Nimekuambia aje? Nimekuambia aje? Nimekuambia aje? Mimi nilikuwa ni information.
Unajua hata nahofia naona kama alikutuma unimalize.
Unahofia nini? Unahofia nini?
Unajua yeye atanimaliza tu.
Nani akumalize?
Sio mkubwa pia.
Kuna sheria.
Unajua
No one is above the law. No one is untouchable in this country. There is constitution. There is law that governs every individual. You getting my point, Mr. George?
Yes sir.
Sasa hii namba tajua nani amempigia. Si unaona ndio inalia tu saa hii.
No one is above the law.
Wewe George, wewe ndo utatua huyo mkubwa na utatua huyo Madam Liz.
Huyo mkubwa utamtoa. Wakwenda transfer and transfer, kufutwa afutwe. Ama namna gani?
Ngoja.
Mnaogopa? Mnaogopa kufutwa?
No sir.
Simu nimechukua pale, nimeelezea Godfrey. Ilikuwa ya OCPD. Na alikuwa ameniambia alisikia fununu. Na mimi nikaripoti kwake. Nimemwambia nilisikia threats asubuhi. Na nimeona ma colleagues wakinitishia tishia, wakiniongelea indirect. Sasa asubuhi,
Wajen nani?
Wewe sasa ndo mdosi mwenyewe sasa ndo anapiga.
Wajen mdosi. Sisi tuko na mdosi anaitwa Wajen. Police officer.
Ah, sisi ni jina tu unaandika tu ile unajua huyu ni fulani anapiga.
Hebu confirm hiyo namba. Confirm hiyo namba. Shika hii namba uweke hapa uone. Weka hii namba hapa. Kidogo kidogo tu.
Kwa hivyo hii muda yote tumekuwa tukizunguka, kumbe msaliti tu ako hapa tu.
Confirm hii namba. Among ourselves, si ndio? Weka hii namba hapa.
Mr. George.
Sema D.
George. George.
Ai ai.
Weka hii namba hapo.
Ah, mambo yamekuwa magumu.
Kwa hivyo hata hiyo operation yote tukifanya, we bado tu we unajua chenye kinaendelea. Mr. George.
Ndio maana unaona mimi naekanga makofi ya watu. Ndio maana unaona naekanga makofi. Nyakati zingine.
Hakika George, niko najua, hakika najua wewe unajua pahali Madam Liz ako.
Ngoja kidogo.
Namba imesoma nani?
Ngoja kidogo. Ngoja tu.
Ama mniachilie hii jamaa ni deal na yeye hata kidogo.
Ngoja.
We ni heshima tu nakupatia. We ni venye tu wewe ni ofisa. Lakini saa hii wewe hata unafaa upigwe tu risasi uishe tu kama wenzako.
Hii ni yake amejisevia.
Hii ni message ama ni alarm?
Hii ni alarm. Ah, si alarm. Ngoja kidogo. Ngoja.
Na simu inapigwa hii yake.
Hii yake ni mtu mwingine anapiga. Ngoja kidogo ndio maana.
Unajua Deno, I was telling Godfrey ile mahasira alikuwa nayo apunguze.
Yes sir.
Sasa hii nadhani ile kitu imeconnect. Ile kitu nilikuwa namueleza imeconnect.
Hebu ngoja kidogo.
Hiyo namba nilitaka ufeed hapo uone ni ya nani.
Ngoja kidogo tuone. Ngoja. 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 Kuna hii namba. Ngoja nione. Na hii simu ni nyeusi.
Hii kitu ni yenyu hii.
Yeah.
Chukua hii puzi yako unashinda kuturekodi hapa hata tukiongea vitu zetu za kisiri.
Ngoja kwanza nione.
Mpaka hiyo namba uone namba kama inakuja hapa. Si hadi namba ishakuja ndio hii. Hata kabla umalizie si ndio hii namba ishakuja. Si ndio hii?
Ndio hiyo sasa. Ndio hiyo.
My senior. This is my senior. So you are liaising with officers.
Hizi vitu they are driven from high. Hata nahofia, hata naambia Godi hapa hata sitaki ujue mambo mengi kwa sababu naona hata kama hata wewe uko ndani ya hiyo mix. Sasa si ndio naona hata nashindwa amekutuma hadi wewe.
Mimi siko kwa mix yenyu.
Hai hai.
Mimi siko kwa mix yenyu. Mimi siko kwa mix. That's why nimeongea na nani asubuhi.
Sikia.
Ameniblock.
Samahani, mteja wa nambari uliopiga
Unajua jamaa asubuhi tumekonfishana. Amenithreaten asubuhi. And at the moment nimeona nimepigiwa simu na nimetoka, I was talking to the OCPD na nimeripoti hiyo matter. Na akaniambia huyu jamaa ameshaanza kuandika andika vitu za ujinga kwake, ma emails za upuzi upuzi kumtumia kunihusu. Tarnishing my name so that I may be transferred. But shetani ashindwe, I'm telling you. Tutaona nani atabaki kwa station. Kabla hii kesi ya Liz iishe, juu so far tumeshajua is amongst the team yenye ina conspire or they are in collaboration.
Yaani George, kuna kitu bado sikuelewi.
Yes sir.
Lengo la wewe kupewa simu, unajua ni vizuri tuambie, kwa sababu inaonekana sisi tunafanya mission na bado ni kama sisi tuko kwa hatari. Ndio ufike unapewa simu kwa nini? Inamaanisha kwamba ni vile tunatoka na wewe unakuja kutudanganya, unakuja unapigiwa simu, unapeana information kila tunashinda tukipanga, si ni kweli?
Ndio hiyo, ndio hiyo. Ama anatuma message.
Sababu inaonekana sisi ile tunafanya kazi, tukitoka tusema ati amekuja kutusaidia uchunguzi, tutafute cha tunatafuta, yeye akirudi pale anapewa simu ni kupeana habari ya zile vitu tumeshinda tukifanya mchana.
Hata ile siku ambayo umeenda kutafuta Liz, akawahangaisha akawahangaisha, mara mnazuiliwa na security. Nadhani alikuwa ana liaise na hao watu wote na hii simu yake.
George, hii simu ulipewa kwa misingi ya nini?
Yes.
Ulipewa ifanye kazi gani?
Kwa misingi gani?
Hii simu hata mngeacha tu nichukue.
Unajua ni vizuri, sikiza George, nisikize.
Mngeacha ni receive hii simu. Yeah.
Wewe umepewa simu,
Upewe simu ndio uweze kutusaliti.
Ninge receive sasa, ngoja ni receive sasa.
umepewa simu. Nakuuliza umepewa simu station ufanyie nini? Ulikuwa umepewa simu ufanyie nini?
Hii simu ndo inaniweka safe. Nikitaka
Si mambo ya save, nakuuliza ndio wakupe simu. Nani amekupatia? Ni police officer amekupatia hii simu? Na amekupatia simu kwa lengo gani?
hiyo ni kweli, lakini unajua amepewa kutoka huko aniletee.
Sasa ndio nakuuliza hiyo kuleta, hata kama
Na amelipwa pia aniletee.
Amelipwa akuletee.
amelipwa amefanya nini?
Hakuna mtu, hakuna
Nauliza
Huyo senior wangu.
bodi hapo.
hata kama amelipwa
Aya,
Labda
ilikuwa
communication yako ya
senior
ufanye nini?
hii simu ni gani
ndo ana.
Ni nini?
ndani huko?
Hii nayo unajua wanagather information sasa kulingana na
Wapi? Kutoka wapi?
Kwa
Na kutoka wapi?
kutoka kwangu tu vile wanajua.
hivyo nakuuliza swali.
Yeah.
Kutoka asubuhi umeongea na Madam Liz? Kutoka asubuhi.
Hiyo huyo bado.
Na jana umeongea naye? Ama usiku?
Labda usiku.
Usiku umeongea?
Yes, unajua najaribu kumsweet talk angalau arudi huko aone kama mambo imetulia. Arudi tu kwa ile
George, wacha kutudanganya bana.
Sasa unajua
Na nani Mr. Godfrey?
Yes.
Nataka uulize huyu jamaa agreement yake na my senior ni gani? What is the agreement? Utapata nini ukishamaliza?
Nafikiria unasikia chenye huyo anasema, si ujibu hiyo.
Agreement ya mimi na
Yako na senior in this matter.
unajua sasa senior anakulanga hata yeye. Sasa unajua kila mtu anakula kulingana na hali yake mahali ako kikazi.
Kulingana na kitengo yake.
Si ndio? Sasa unajua huwezi enda kuuliza senior yako unakulanga kwa nini?
So swali yangu Mr.
Sasa unajua ha?
Godfrey, swali yangu ni, so you are ready to lose your job because of someone?
Sasa kazi nimetupa, lakini sasa unajua hata yeye sasa.
And
Sasa pale ujue nitakufia ndani ya cell mimi.
Godfrey, do you know something, huh?
Unaona? Nahofia kila kitu hapa hata kufa.
Huyu jamaa kuna habari kwamba huyo senior wangu hata kama mimi ni deputy wake, soon ataweza kuwa either amepigwa transfer ama ako ndani. Either apoteze kazi and transfer. Kupoteza kazi ni kumaanisha atashikwa ama akule transfer.
Na sasa huyu ndo nilikuwa nahofia kabisa.
Kwani hata yeye ni nani?
Hii mambo isifike hapa.
Hata yeye anaweza enda kukula maharagwe kama wewe.
Unaweza mwambia huyu mtu Godfrey?
Mtaozea ndani na au mkubwa wenu huyo.
Godfrey.
Sasa nani?
Godfrey, unaweza ambia huyu mtu?
Unajua nani George, unasikia kitu moja tunaongea hapa.
Yes sir. Yeah.
Wacha kujifanya kama mtu uelewi kitu unafanya.
Naelewa.
Sijui we umekula kiapo gani na Liz yenye mpaka we hata wewe mwenyewe unateseka lakini hutaki kuona mateso.
Sasa
Wewe kuna watu umeshikilia hivi, yani unaona ukijaribu kufanya sijui nini, yani kama unaona unataka kufurahisha hawa watu.
unajua hii kitu yote imeconnect, uchawi huko nini,
Kwa nini unataka kufurahisha hawa watu?
George, wako na bibi?
kila kitu zimeshikana, eh?
George, wako na bibi?
Bibi sasa tutakuwa na bibi na kweli sasa mambo imeenda mrama sana.
Fanya hivi, nani? Hii story imekuwa mbaya.
Eh? Yes.
Nataka tufanye hivi.
Eh?
Turudishe huyu jamaa station. Twende tutafute huyo ACS na tutafute wale wahusika wote. Wacha tuende tukae chini na huyu, nataka watu waambie mission wanataka iende namna gani.
Bwana DCI, huyu mtu kwa hiyo station hatufai kumrudisha.
Ndio hiyo.
Kwa maana we uko na uwezo na bwana Asini ako na uwezo hapa. Tafadhalini tutafuteni police station nyingine yenye tutaweza kuficha huyu jamaa.
Si ndio hivyo sasa. Hata kwanza eh?
Huyu jamaa hiyo station ambayo tutampeleka hiyo station
Nikiongea sana huyo hata na ni mkubwa na kwa huko na nimegongwa huko.
ako bado na access.
Afande.
Tutafuteni mahali huyu jamaa tutaficha.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny